Asifiwe.
Amen.
Neno yetu ya leo, sitakuchosha kwa siku ya leo dada yangu.
Our word today, I am not going to tire you today.
Tutazungumza neno kutembea na Mungu kwa imani.
We are going to talk about walking with God in faith.
Ndio kichwa cha neno kwa siku ya leo.
That is the title of our word today.
Kutembea na Mungu kwa imani.
Walking with God in faith.
Tutasoma kitabu chetu cha samahani kidogo. Tutasoma kitabu chetu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka 10.
We're going to read in the book of Job, chapter 1, verse 6 to 10.
Ayubu sura ya kwanza,
Mstari wa 6 hadi 10.
sura ya kwanza mstari wa 9 hadi 10.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu umwacha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumesikia habari za Ayubu.
We have heard the news about Job.
Ayubu alitembea na Mungu kwa imani.
Job walked with God in faith.
Ayubu alitembea na Mungu kwa imani.
Job walked with God in faith.
Wakati Ayubu alipotembea na Mungu,
When Job walked with God,
shetani naye alikuja.
the devil also came.
Ujue wakati unapotembea na Mungu, mwana wa Mungu, shetani naye yuko pamoja na wewe
When you walk with God, the devil is also around so that he may tempt you, so that he may make you fall.
ili apate kukujaribia, ili apate kukuangusha tu. Ayubu alitembea pamoja na Mungu,
Job walked with God.
alikuwa na Mungu sambamba kabisa, lakini shetani aliingia.
He was with God, but the devil also came.
Mungu akamuona shetani,
God saw the devil and asked him, "Where are you coming from?"
akamuuliza shetani, unatoka wapi? Shetani akamjibu Mungu, natoka kuzunguka zunguka huko duniani.
And the devil answered that I came from roaming around the earth.
Mungu hakuchoka hapo.
God did not get tired.
Akamuuliza, haukuona mtumishi wangu Ayubu huko?
He asked him, "Didn't you see my servant Job?"
Shetani akasema, nimemuona na ninamjua, na ni wewe ndio maana Ayubu yuko vile.
Then the devil said, "I saw him and I know." And he said, "It's because of you that's why Job is like that."
Alijua kama Ayubu anatembea na Mungu na ana imani katika Mungu.
He knew that Job was walking with God and he had faith in God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe shetani akujue, akutambue kwa siku ya leo kama una imani na unatembea pamoja na Mungu.
Let the devil know you and know that you have faith in God.
Shetani akamwambia Mungu, ni wewe ndio unamtia nguvu huyo Ayubu.
The devil told God, "You are the one strengthening Job."
Mungu akamwambia shetani,
God told the devil,
unataka nini kwa Ayubu?
"What do you want from Job?"
Shetani akamwambia, unipe Ayubu mimi.
And
Aliwazia atapewa Ayubu ili amwangushe Ayubu. Hakujua kama Ayubu ana imani kwa Mungu.
the devil thought he was going to make Job fall. He didn't know Job had faith in God.
Mungu akamwambia, nenda.
And God gave him permission to go.
Nenda, ila usiguse tu moyo wa Ayubu.
And he asked him not to touch his heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alimwambia shetani, alijua imani ya Ayubu iko namna gani kwake.
When God told the devil to go, he knew the faith of Job towards him.
Shetani alikwenda.
And the devil went.
Labda wewe hauwezi kusupporte kisha Ayubu alisupporte.
You may not be able to stand what Job went through.
Shetani alienda.
The devil went.
Alianza kwa mifugo ya Ayubu.
He started with Job's livestock.
Wakati alipokuwa Ayubu yuko nyumbani, akashtuka mtumishi mmoja anakuja.
And Job was sitting at home and one of his servants came.
Nilikuwa kule kwenye kuko mifugo yako, mifugo yote yako imeangamia.
And he said, "That was where your livestock are and all of them have perished."
Ayubu hakutikisika.
And Job did not move.
Huyu alipotoka mwingine akaja.
When this one left, another one came.
Kwenye kuko ngamia zako kule zote zimeangamia.
He said, where there was other cattle, they All perished.
Lakini Ayubu hakutikisika.
But Job did not move
Juu Ayubu alikuwa tajiri zaidi,
because Job was very rich.
alikuwa na mifugo nyingi sana, ng'ombe nyingi, kondoo nyingi, mbuzi nyingi, ngamia.
He had a lot of animals.
Alikuwa tajiri wa mifugo zaidi.
He was very rich.
Lakini alipokuwa nasikia hiyo maneno, huyu anatoka, huyu anakuya, huyu anatoka, huyu anakuya, wanamwambia vitu vyote vimeangamia, Ayubu hakutikisika.
But when he was receiving all those bad news, he did not move.
Shetani alijua kama akifanya hivyo atatikisa moyo wa Ayubu,
The devil thought if he did that, he was going to make him shake.
lakini Ayubu hakutikisika.
But Job did not shake.
Shetani akaenda kwa mpango mwingine.
And the devil took another plan.
Mpango mmoja wa kwanza umefeli,
The first plan failed.
akaingia kwa mpango wa pili,
He took another.
Akaanza kuua watoto wote wa Ayubu.
And he started killing Job's children.
Watoto wa Ayubu wote wakafa.
All of his children died.
Akawazia tena hiyo mbinu ya pili itamwangusha Ayubu,
And he thought that second plan was going to make him fall, but he failed again.
lakini shetani tena akafeli. Akakamata mpango wa tatu.
And he took the third plan.
Huyu mtu nimeua watoto wake, nimeua mifugo,
And he said, I killed his children, I killed all his animals, and he did not move.
hatikisiki, acha basi niguse mwili wake.
And he said, let me touch his body.
Aliwazia akigusa mwili wa Ayubu, Ayubu atatikisika.
He thought if he touched his body, he was going to move.
Shetani akaingia kwa mwili wa Ayubu,
And the devil entered the body of Job.
akaleta magonjwa, lakini Ayubu hakutikisika.
He brought sicknesses, but Job did not move.
Zaidi alileta ugonjwa wa ajabu wa kumletea Ayubu aibu mbele za watu.
He brought him sicknesses that brought him shame in front of people.
Ayubu aliota majipu mwili mzima, kila nafasi alikuwa na majipu.
Job had blisters all over his body.
Alafu alikuwa anajikuna kama vile unajua mtu akishaugua upele anakuwa anajikuna sana.
And he was scratching himself a lot.
Sasa Ayubu alikuwa anajikuna na mikono, lakini hakuridhika.
He was scratching himself with his nails, but it was not enough.
Hakakata kipande cha chupa ili awe anajikuna nacho.
And he took a piece of bottle so he could use it to scratch himself.
Kama gisi Biblia yangu inaniambia, alikamata kipande cha chupa akaanza kujikuna.
The Bible said he took a piece of a bottle,
Lakini Ayubu hakutikisika kamwe.
but Job did not move.
Imani yake ilisema.
His faith said,
Ayubu, neno moja Ayubu alisema, mimi nimekuja bure na nitarudi bure.
one word he said, I came empty and I will go back empty.
Nimezaliwa uchi na nitarudi tena uchi.
I was born naked, I will go back naked.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Imani ya Ayubu.
Job's faith.
Alitembea na Mungu na akawa na imani kwa Mungu.
He walked with God and he had faith in God.
Alikuwa na imani Mungu atatenda siku moja.
He had faith that God is going to do something.
Mkewe alimjaribu.
His wife tempted him.
Bibi yake akamjaribu.
His wife tempted him.
Kama vile, sorry Pastor Daniel, sorry nitapana example kwako kidogo. Kama vile Pastor Daniel hapa
And for example, Pastor Daniel fall sick.
aumwe sana, mama pale aanze kumwambia, si wache huyo Mungu wako atakupa nini?
And his wife starts asking him, oh, just leave your God.
Mbona ona jinsi umekuwa, ushakuwa shomere, wewe wote ushakuwa, ulikuwa mtu wa kuheshimika, ushakuwa mtu wa ovyo, si umwache huyo Mungu.
What is he going to do for you? Look at the way you are. Now you don't have a job. You are very respected. Now everybody is just looking at you. Leave your God.
Lakini Ayubu alimwambia hakuna kitu, siwezi tikisika,
But Job did not move.
nimekuja bure na nitarudi bure, na nilizaliwa uchi tena nitarudi uchi.
I came empty and I'll go back empty. I was born naked, I'll go back naked.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Sijua kama wewe unaweza kuwa na imani ya hivyo.
I don't know if you can have Job's faith.
Sijua kama wewe unaweza kuwa na imani ya hivyo.
I don't know if you can have the same kind of faith.
Nitakwambia mtu mmoja mwenyewe alitembelewa na shetani dakika mbili na kuanguka, jua hakutembea pamoja na Mungu.
There's a person that was tempted by the devil and he fell because he did not have faith like Job.
Imani yake haikukuwa kwa Mungu zaidi. Mfalme Daudi.
Is the King David.
Mfalme Daudi alimpenda Mungu zaidi,
King David loved God a lot, but he did not have faith.
lakini hakukuwa na imani. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Daudi hakukuwa na imani.
David did not have faith.
Shetani alimuingia kidogo tu,
The devil came to him just a little bit
Mfalme Daudi akaanguka.
and he fell.
Daudi alikuwa kwenye etage kubwa.
David was on a tall building.
Huko kwenye alikuwa kwenye etage, alikuwa anaangalia mito yote.
Where he was, he had a view of the whole neighborhood.
Akaona kwenye mto ulikuwa karibu naye.
And he saw at,
Shetani akambeba hapo, tupa macho pale. Shetani akambeba hiyo nafasi ili aone kwenye mto ule.
and the devil directed him to saw that the river.
Shetani ana mbinu nyingi za kuangusha mwanadamu.
The devil has many ways to make a human being fall.
Shetani ana mbinu nyingi za kutuangusha sisi wanadamu.
He has many ways to make us fall.
Basi Mfalme Daudi alipoangalia kwenye mto
When David looked at that river,
akaona bibi ya Uria,
he saw Uriah's wife,
bibi ya askari wake.
his soldier.
Alikuwa mwanamke mzuri, ndio Biblia inasema alikuwa na umbo nzuri sana.
The Bible says she was a very beautiful woman.
Ayubu alipomuona nani Daudi, mfalme Daudi alipomuona bibi ya Uria, shetani akamuingiza tamaa, akatuma majeshi kule, nende mkamchukue yule mwanamke.
When David saw him, the devil brought envy inside of him, and he asked people to bring the wife to him, and David slept with her.
Mwanamke akaja, mfalme Daudi akazini naye. Mungu naye akasema nitakukomesha. Mungu naye akasema nitakukomesha.
And God said, I will punish you.
Hapo hapo na mimba ikaingia.
And she got pregnant.
Uria haiko nyumbani kwake, yuko kwenye vita.
Uriah was not around.
Daudi anamtuma kwenye vita.
He went to the battlefield to fight.
Uone aibu inataka kuonekana mbele ya Daudi.
The shame was about to come to David.
Mungu akitaka kukuonesha aibu atakuonesha aibu mudakika mbili tu.
If God wants to shame you, he's going to shame you.
Yeye hangoji juu yeye hapatani na mtu mwenye dhambi.
Because he doesn't like sinners.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo Daudi alikaa akasikia mke wa Uria yuko mimba.
David heard that Uriah's wife was pregnant.
Mfalme Daudi alichanganyikiwa, akajiuliza nitafanya nini ndani ya Waisraeli?
King David was very confused. He thought to himself, what is going to do?
Na sheria iko katika nchi ya Israeli, mwanamke akibeba mimba kama hana mume, kama mume wake hayupo, apigwe mawe, na ule mtu amebebesha mimba apigwe mawe. Naye mfalme ndio mfalme amebebesha ule mtoto mwanamke mimba, atafanya nini?
And there was a rule in Israel that if somebody impregnates someone without a husband, they should stone them to death.
Shetani akaleta nyingine mbinu kwa mfalme Daudi. Uone kwenye shetani ni mjanja.
And the devil brought another idea to David.
Akaleta mbinu nyingine kwa mfalme Daudi.
He brought another idea to him.
Akamwingilia mfalme Daudi, mwite Uria haraka sana.
And he told David to call Uriah very fast.
Uria akaitwa kwenye vita.
And he was called.
Uone shetani mjanja. Akamwambia mfalme Daudi, mfalme Daudi akamwambia Uria,
David told Uriah,
anataka kujitoa mwa yale mambo. Mungu naye akasema nitakukomesha mpaka mwisho.
in order for him to get away from the situation, you cannot fight with God.
Hauwezi kupingana na Mungu hata saa moja. Akamwambia Uria, nenda ukalale nyumbani kwako.
He told Uriah to go sleep at his home.
Uria akamwambia mfalme, jinsi uishivyo,
And Uriah said
sheria ya Waisraeli, kama niko kwenye vita siwezi kulala na mke wangu kwenye chumba changu hata saa moja mpaka tumalize vita.
that since I'm on a battlefield, I cannot sleep with my wife.
Mfalme Daudi akakwama. Alikwama, mbinu zake zote zikakwama.
And King David got stuck.
Shetani akasema hapana, kwa kuweza mpaka muue sasa
And the devil said no. And he asked, and he sent David to kill Uriah.
Uria. Akapanga mbinu za kumuua Uria.
And he made plans to kill Uriah.
Kwanza amefanya dhambi ya uzinifu na mke wa Uria.
First he fornicated.
Pili, anataka kuua Uria, dhambi ya pili.
Secondly, he wanted to kill Uriah.
Mfalme Daudi akafanya mbinu, akamwambia kamanda wa majeshi,
King David spoke to the leader of the army
tia Uria mbele ili afe kwenye vita.
to put Uriah in the front of the line so he may die on the battlefield.
President akishasema kuko general atakatala. Basi general akasema, Uria, nimeambiwa wewe nenda mbele kwenye vita.
And the leader asked Uriah to lead the line.
Uria kwenda akapigwa masasi akakufa.
And when he was gone, he was shot to death.
Akachukua mke wa Uria akawa mke wake.
And he took Uriah's wife as his own.
Mungu akamwambia mfalme Daudi,
And God told King David, I am not happy.
sijapendelea hiyo. Yule mwanamke akazaa.
And the wife gave birth.
Daudi, jinsi Biblia inaniambia, alipenda ule mtoto wa ule mama zaidi sana.
The Bible says King David loved the son of that woman.
Lakini Mungu akasema, Daudi, hautapingana na mimi kamwe.
But God said that you will not fight with me.
Mimi ndiye Mungu niliyekuumba, na ninajua nimekuchagua uwe mfalme, na ninajua ni nini niko ndani yako.
I am the God that created you. And I have chosen you to be a king, and I am inside of you.
Mungu akamwambia, huyo mtoto wako hataishi.
And God said that child is not going to live.
Daudi alijifunga magunia, akafanya mambo mengi, kupiga magoti mbele za Mungu ili Mungu asamehe asiuone mtoto. Mungu alimwambia, nimekwisha kusamehe dhambi zako zote ulishazifanya, lakini huyo mtoto atakufa tu.
And David cried in front of God so he may spare the child's life, but God did not listen to him.
Daudi aliomba msamaha, lakini Mungu alimwambia nimekwisha kukusamehe, lakini kwa hilo nililolinena kwako sitaliacha kamwe,
And God said, I have forgiven you, but for what I have said about the child, I am not going to reverse.
ili nipate kukuonesha makosa ambayo umeyafanya.
That was to show him the mistakes he had committed.
Yule mtoto akafa.
That child passed away.
Daudi alilia mbele za Mungu, akalia sana, mtoto akazikwa.
David died in front of God. He cried a lot. The child was buried.
Baada ya mtoto kuzikwa, Mungu akamwambia Daudi, usilie sana.
After the child was buried, God told him, David, do not cry.
Daudi, usilie sana.
Do not cry.
Katika hicho kiuno cha huyo mwanamke, katika kiuno cha huyo mwanamke
In the womb of that woman,
kutakuja mfalme atakayekugomboa.
there will come a king that's gonna replace you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muone makuu ya Mungu.
See the greatness of God.
Muone makuu ya Mungu.
See the greatness of God.
Tusisahau kwenye tuko tunasema kutembea na Mungu kwa imani.
We are talking about walking with God in
Daudi alipigwa chenga kidogo na shetani,
God. David was tempted a little bit by the devil,
akamwangusha shetani, akamwangusha Daudi.
and the devil made him fall.
Lakini Ayubu alisimama imara.
But Job stood firm.
Shetani alifanya mbinu zake zote ili amwangushe Ayubu, lakini Ayubu alisimama imara.
The devil did a lot of his tactics to make Job fall, but Job stood firm.
Ayubu alisimama imara.
Job stood firm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda katika kabila lingine ambalo limeanguka. Mzee Paulo alihubiri Wagalatia, akawahubiri, akasema maneno mengi, Wagalatia wakakubali neno la Mungu.
Paul preached to Galatians and they received the word of God.
Lakini hili kabila walipoamini Mungu
But when they believed in God,
walikuwa watu wenye njia mbili.
they were people that was in two ways.
Paulo akiwa pamoja na wao wanakuwa wakumwamini Mungu.
When Paul was with them, they believed in God.
Paulo akitoka tu wanaenda njia zingine.
But when Paul went away, they went back into their usual ways.
Siku moja Paulo alikuja,
One day Paul came and he
aliwatukana. Na hakuwatukana, alikuwa anawaambia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga kwa kumkataa Kristo yule aliyekufa msalabani kwa ajili yenu?
was telling them, who bewitched you to deny Jesus who died on the cross because of you?
Wagalatia walisikia hasira,
And Galatians were very upset.
wakaona kama Paulo amewatukana.
And they thought Paul was insulting them.
Mchungaji, tusomea kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 5.
We're going to read in Galatians chapter 3, verse 1 to 5.
Tusikie jinsi Paulo aliambia Wagalatia kwa ajili ya kutokumwamini Mungu wanaenda njia mbili.
We're going to hear what Paul taught Galatians.
Tunasoma Wagalatia 3:1 nasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapae Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo yote kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnasikia hao watu ni Wagalatia.
These are Galatians.
Paulo aliwahubiri mambo mengi Wagalatia.
Paul preached a lot of things to them.
Alikuwa anawafikia mara kwa mara.
He was going to them from time to time.
Lakini hao watu walikwepa imani ya Mungu wakaenda kwa vitu vingine.
But they went away from the faith of God.
Ndio maana Paulo akawauliza, akawaambia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi
That is why Paul asked them, who bewitched you
kwa kumkataa Kristo yule aliyetiwa msalabani mbele yenu na mkaona?
to deny Jesus who was crucified on the cross because of you?
Lakini kwa nini mnaenda kwa njia zingine?
Why are you following different ways?
Ndio swali yako napenda nikuulize kwa siku ya leo.
That is the question I want to ask you today.
Je, na wewe unaenda sambamba na imani ya Yesu Kristo?
Are you going straight with the faith of Jesus Christ?
Kama uko sambamba, Kwa imani ya Yesu Kristo uko sawa.
If you are straight, you are good.
Lakini ukienda kombo na imani ya Yesu Kristo uko kama vile Mgalatia.
But if you go away from the faith of Jesus, you are like a Galatian.
Nitakuuliza wewe Mgalatia usiye na akili, ni nani aliyekuroga?
And I'm going to ask you today, who bewitched you?
Utakuwa unarogwa.
You will be bewitched.
Kwani unajua kweli iko hapa, lakini unapenda upenye.
You know where the truth is, but you are going away from it.
Kweli itaonekana ni kweli kweli mpaka mwisho tu.
The truth is going to be truth forever.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli inakuwa ni kweli, haikuwa inapinda hata saa moja.
The truth will always be truth. It will never change.
Shetani alijaribu kupinda kweli, lakini vilishindikana.
The devil was trying to change the truth, but it was not possible.
Hakuanza kwa Ayubu tu.
He did not start from Job.
Alianza tangu mwanzo, tangia Adamu.
He started from the beginning, from Adam.
Shetani alianza kupinda kweli ya Mungu, akaanza kuipinda yeye, kupingana na Mungu.
The devil was fighting with God from the beginning, but he did not succeed even once, because nobody fights with God.
Lakini hakuweza hata saa moja. Juu hakuna mwenye anaweza pingana na Mungu. Yeye ni Mungu na atabaki Mungu miaka na miaka mpaka siku za mwisho.
He is God and it's going to remain God forever.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda nikuambie ndugu yangu, simama imara mbele za Mungu.
I want to tell you, stand firm in front of God.
Simama imara mbele za Mungu.
Stand firm in front of God.
Kusiwe kitu cha kukutikisa katika imani ya Mungu.
Let nothing shake you in the faith.
Usimame imara kwa Mungu na Mungu atakutendea makuu.
Stand firm in God, and God is going to do wonders for you.
Hata shetani aje kwako namna gani, najua yeye mwenyewe atakutetea.
Even when the devil comes to you, I know God is going to.
Ninapokumbuka kuna mtu mmoja katika Biblia alisema, ninasimama imara mbele za Mungu, mtetezi wangu yu hai.
I remember someone in the Bible said, I stand firm in front of God, my faith is straight.
Ni Ayubu tena. Unakumbuka? Ni Ayubu. Ayubu tena akamwambia, niko imara mbele za Mungu, najua mtetezi wangu yu hai.
I stand firm in God and I know that my defender is alive.
Ayubu alijua mtetezi wake iko hai ni Mungu tu. Hakuna mwingine anaweza kumtetea.
He knew that it's only God that could defend him.
Na kweli Mungu alimtetea Ayubu.
And God defended Job.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ninapochunguza habari za Ayubu, nakuwaga nalia sana.
When I looked at the story of Job, I cry a lot.
Kwa sisi wanadamu wa leo,
As human beings of today,
kweli naonaga ni kitu kimoja cha ajabu.
I see that is a very wonderful thing.
Imani ya Ayubu sijailinganisha na nani.
I cannot compare the faith of Job to anybody.
Imani ya Ayubu nakuwa nailinganisha kidogo, hapana mingi, kidogo na mzee wetu mmoja alikuwa evangelist wetu hapo katika jimbo la Ilembalemba hapo Bubembe.
I compare Job's faith to one of our servants of God
Mzee yule alijaribiwa mpaka mimi nikasema, esko mzee ana akili sawa?
that was tempted a lot.
Mzee alikuwa anajaribiwa sana.
He was tempted a lot.
Jirani yake wako na parcel zinalingana hivi.
He had a neighbor,
Lakini uone mtu aje abomoe nyumba yake, ajenge aingie parcel yako metre 5. Nani anaweza kuitika hiyo maneno?
but that neighbor was building all the way to his compound.
Lakini huyo mzee uone kenye amefanya.
But what this man did,
Mwenzake ameingia metre 5 akamwambia hapo hizo metre 5 ni ndogo, ingia zingine metre 5. Mimi uniachia hata metre 5 tu, nitakaa hapo kanyumba ka hivyo tu.
he asked him to take more space from his compound.
Ule mtu mwenye zile metre za pale akajiuliza mzee iko aje?
And the person who took from his place, he asked himself,
Akamwambia ongeza zingine metre 5, ongeza nyumba yako iwe kubwa kabisa zaidi ya kwangu.
what is going on?
Mzee ule mwenye alikuwa anachukua pale akasema hapana, huyu mzee ni mlozi huyu.
That person was surprised. He said, this man is a witch.
Akasema huyu mzee ni mlozi huyu.
He said, this man is a witch.
Basi huyu mzee alijaribiwa sana mwa hiyo mwingine.
A wizard. This person was tempted in this neighborhood.
Walipomalizana huko akasema mimi sasa huko mashtaki. Ule mwenyewe amenyang'anya parcel akaenda kumshitaki. Mwenye amenyang'anya ile parcel akaenda kushitaki mwenye parcel.
The person that was taking away from the other, he went to court.
Kule kwetu kuna kwa wakapita, tunasema wakapita. Kapita akaja na
And there is leaders of the areas.
Kapita akaja na watu wake.
And that the leader came with his people.
Kapita akasema tutakamata watu wa serikali wenye wanajua mipaka ya maparcele na kuwaka aje.
And he said, we're going to take people that know the limit of compounds.
Mzee hakukuwa, alikuwa kwenye mafungo.
And the person was not around.
Basi watoto walimwendea kwenye mafungo wakamwambia mzee, wakapita wako kunyumba wako na watu Wa urbanism wanakuja kupima parcel, akamwambia uambie waende, mimi sina hamu. Kama ule jamaa anachukua parcel achukue.
And his children want to call him and say,
Sina hamu ya kuja kusamba na huyo ndugu yangu, ndugu aikale mwa hiyo parcel.
they are coming to measure the place. But he said, I am not interested. If you want to take it, let him take it.
Basi ilibidi watu waleta wamfate mpaka kumaombi,
And the people followed him to church.
wakamfata pale,
And they followed him.
wakamuuliza, mzee, wamekushtaki aseme wewe umechukua kipande cha parcel cha huyu ndugu yako.
They asked him, they have accused you that you have taken a part of the other person's compound.
Mzee akasema twende huko kunyumba basi.
And this man said, let's go home.
Mzee akatoka kwenye maombi, akaondoka mpaka pale kwenye parcel yake.
And he left and went back home.
Akawauliza watu waleta, mumwambie aniambie mwisho wa parcel yake iko wapi.
And asked him to ask the person where is the end of their compound.
Yule bwana akaenda kuonyesha pale kuzile metre 5 zenye alichukua, hapa ndio mwisho wangu.
And he showed where the parts where he took from the other person. He said, this is the limit.
Mzee akaambia wale watu waleta, munaona mwisho wako wenye amesema, lakini mimi sijarizia, ninapenda nimpe zingine mita 5 juu arizike.
And he said, that's not enough. I want to give him more of my compound so he may be satisfied.
Wale watu wa nani wakasema parcele zote za hapa ziko 25 kwa 22. Tunaona parcele ya huyu bwana alishaingia kwako mita 5. Sasa kwa nini ameingia mita 5? Akawaambia nyinyi watu waleta, mimi ndo nimempa, mumuache aongeze. Mimi nitaikaa huko, kama nitakaa mita 12 nitajenga kanyumba, nitaishi humo humo.
And he told the people to just give the person the place that he stole so he may be satisfied.
Mumuache arizike. Uone Mungu akisema ujaribiwe utajaribiwa mpaka mwisho.
When God said you will be tempted, you will be tempted.
Huyo bwana walikuwa na mpaka wa parcele, tena walikuwa na mpaka wa shamba.
And they shared a limit on his compound and on his farm.
Hakurizika hapo, alienda kushamba
He was not satisfied. He also went to the farm.
akakata mita 10 akalima kushamba ya huyo mzee.
He took 10 meters. He took 10 meters from his farm.
Hakurizika, akakata na miti kwenye miti ya shamba ya huyo mzee yote, akaanza kufanya furu za makala.
And he also started making charcoal from his.
Mzee alipokwenda kushamba akakuta miti yote mshamba yake imeangushwa.
And when he went to his farm, he found that somebody harvested his.
Mzee anaanza panga makala, ule mwenzake anaanza panga furu ya makala. Mzee akafika, alimwambia, mtanisamee sijui kama mnasemaka nini mkiswahili, alimwambia mwakole.
Oh, and when the person got to his farm, he told him congratulations.
Ule mzee tena akashangaa, huyu mtu amenipa mwakole wa nini?
And
Mimi nimemchukua miti yake yote nifanye makala.
the person was surprised.
Sasa tena anakuwa kunipa mwakole.
Why is he congratulating me when I took away his possession?
Ni mambo gani haya? Basi mzee akamwambia acha nikusaidie kupanga furu.
And this person said, let me help you do the charcoal.
Wakashinda, wanapanga furu, wakashinda wanapanga furu, wakamaliza.
And they started doing what they were doing until they finished.
Mzee akakaa nyumbani anafanya siku 3 kwa mafungo, anarudia anakuwa kuta furu ishalunguzwa.
When the person went home for like 3 days, and when he went back, he found the place already burnt down.
Mzee akarudi nyumbani tena.
And he went back home.
Akaenda kumwambia Mungu, hii ni jaribu gani?
He asked God, what kind of temptation is this?
Basi tuko kwenye mafungo sio wote. Akaniambia mimi na mama mmoja pale alikuwa anaitwa mama wa maombi Pendeza, akamwambia uniombee Mungu, naona shetani anaingia kwangu na miguu miwili.
And he asked us to pray for him because he saw that the devil was tempting him.
Basi tukajaribu kuomba Mungu, kuomba Mungu, kuomba Mungu. Huyo mzee baadaye tu tunatoka kwa maombi, akaenda akakuta ule bwana anaanza kutoa ile makala, sasa anaanza kuizimisha.
And after prayers, he went back to the farm and found that the person was taking away his charcoal.
Akafika pale akamsaidia kwenda kukamata maji kuzimisha ile makala.
And he helped him. He helped him.
Mzee akakamata kipande cha saki ya makala akatia kukichwa. Ule bwana akawazia labda ile makala ataweka kwake, mzee ataweka kwake. Mzee alienda na ile makala akaenda kutua mlango ya ule baba.
And he took the charcoal and took him to the other person's house and went back to his place.
Akaiacha pale. Yeye akaenda mwake. Jamaa alipokuja na ingine makala akaenda kukuta kile kipande cha makala kiko kwake.
When the person went back home, he found the charcoal that the person took away to his door.
Akasema hii ni sana sasa. Mzee ule bwana alienda kalia mbele za ule mzee. Baba unisamehe, nimekukosea.
And this person went to him and asked for forgiveness and said, take all the charcoal, it belongs to you.
Hii makala yote ni ya kwako, ubebe, juu miti ni ya kwako. Akamwambia mimi sina hamu ya hizo pesa.
And he said, I do not need money.
Mungu wangu ananipa pesa kuzidi hizo za kwako.
He said, God give me money more than this.
Wewe kula.
Mzee alimwambia sitakula hii makala.
And he said, "No, I will not."
Vilikuwa vigumu.
It was very difficult.
Imani kubwa.
Big faith.
Hiyo ni imani kubwa. Nani anaweza kuiweza?
Big faith.
Wewe wanakunyang'anya shati tu, mtu anakuiba shati, unasema maneno 2000.
If somebody takes something small from you, if somebody steals a shirt from you, you start talking, you say a lot of words.
Ameniiba shati yangu, nitakumwendea kwa mfumo mpaka muue. Maneno mingi unasema. Lakini mtu wa Mungu alikaa chini alimwambia, umeniiba shati moja, kamata ingine.
But somebody of God will say, "You stole one, take another one."
Huyo ndio mtu wa Mungu.
That is the person of God.
Na ndio kisi Biblia inaniambia, mtu akikuiba shati moja, muongezee ya pili, mpe.
And that is what the Bible tells me. If somebody steals one thing from you, add another.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu yeye ameiba hana.
Because the person who stole, they probably don't have.
Wewe usinungunike, mpe tu.
Do not feel bad. Give them.
Mungu atakubariki wewe.
God is going to bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakubariki tu wewe.
God will bless you.
Ninapokumbuka niko kijana, nilikuwa niko na miaka 18.
When I remember when I was younger, I was 18 years old.
Ndo nimezaa mtoto wangu wa kwanza.
That is when I had my firstborn.
Mdogo yangu alikuja wa nyuma yangu.
My younger brother came, the one that comes after me.
Mimi nilikuwa kwenye masomo Bukavu.
I was schooling in Bukavu.
Narudi nyumbani nakuta jaribu kubwa.
I went back home and found a big temptation.
Nafika tu kunyumba, baba ananiambia, bwana, usifikie humu nyumba yako. Nyumba yangu sitafika nyumba, matela yangu kila kitu ni cha kwangu. Nisifike nyumba yangu juu ya nini baba? Sasa mdogo wako aisha bebesha mimba na iko na mwanamke humu ndani.
When I got home, my father asked me, "Do not go to your house because your brother took the place and have a wife in there."
Allah! Nilisara kama vile mzazi. Baba akasema, mwenye nilikuwa nasikia sana ni mama yangu. Mama yangu akaja akakunja magoti akaniambia, baba acha ni mdogo yako.
And my mom pleaded with me to leave him alone.
Basi nikaacha.
And I left him alone.
Lakini hakuridhika na hayo.
But he was not satisfied with that.
Uone jinsi shetani anakujaga. Mdogo yangu hakuridhika na hayo.
My brother was not satisfied.
Tu kuna watu wanasema bangi ni mbaya.
There is people who said weed is bad.
Kwa ule ambaye zinamwingia mkichwa mbaya.
For somebody that,
Na kuna wenye wanavuta bangi hauwezi kujua kama anavuta bangi.
then there's people who smoke and you wouldn't know they smoke.
Na iko vizuri kabisa. Huyo mdogo wangu alikuwa anavuta bangi, ilikuwa inambeba vibaya zaidi.
But when my brother smoked, you would know.
Na mwanamke ndio alimfunza kuvuta hiyo bangi.
And it's a woman that taught him to smoke
Huyo bibi yake. Siku moja tuko kunyumba, tuko tunakula sio wote juu asili ya Bubembe, huyu anasonga bugali, mimi niko célibataire.
weed.
Nazala mtoto na mimi nimebebesha mimba tu nikazala mtoto hivyo tu. Basi nikajiuliza sasa mimi nifanye nini? Huyu mtoto alishaoa. Bibi yake hawa ananisongea mimi bugali leo nakula, si aibu hii?
And I said to myself, my younger brother's wife will be making food for me.
Naanza kuona aibu. Nikakaa.
And I was feeling so ashamed.
Lakini alikuja kwenye meza tuko tunakula.
And one time he came to the table where we were eating.
Akanifime. Nikajiuliza huyu mtoto ananifime ni juu ya nini?
And he
Nimemfanya nini?
hold me like this.
Juu nakula bugali yake tu.
Because I ate his food.
Shetani akaingia ndani yangu.
And the devil entered me.
Nikasema mwenyewe anakuja nyuma yangu ndio anaweza kunifimia mimi hapa hivi.
And I said, this younger person is the one that's going to.
Na mimi nikamfimia. Nilimkokota nikampa kichwa kabisa cha sawa sawa, kuanguka kule hiki kikapasuka.
And I also held him like this, and
Baba akaja, unaniuia mtoto. Kamwambia na bangi zako zote leo zitaruka. Hapo nikasara sasa. Uone shetani aliniingilia, sikuvumilia. Sikuvumilia. Nilianza na nyumba yangu na matela yangu vyote watu tafuta vya kwako.
I took all my stuff and I kicked him out of my house.
Ikawa fujo kubwa. Mama hakukuwa, alikuwa yuko kwao kwenda kutembea. Walikuwa wanamuita.
My mother was not around.
Mpaka walienda kumuita mama akaja.
They went to call her.
Wewe ni mtoto wako ana sara huko, hakuna mwenye yuko namuweza. Mama akaja akasema, akaanza kutoa, nikamwambia mama yangu, tusikoseane heshima.
And my mom came around and she started talking.
Mtoto wako atafute kwenye ataikaa.
And I asked her to ask my brother to find another place because he did not have respect.
Juu hana adabu. Imani imeanguka. Imani imeanguka.
My faith failed.
Sikuvumilia. Na mtu wa Mungu anapaswa kuwa mvumilivu.
And the person of God is supposed to be patient.
Sikuvumilia.
I was not patient.
Kwanza nilimpiga mdogo yangu na nikamfukuza mnyumba yangu, toka.
I beat my brother and kicked him out of my house.
Jenga ya kwako. Lakini nimemfukuza tena mimi tena ndio nimemsaidia kujenga hii nyumba yake.
But when I kicked him out, I was the one that helped him build his house because he was very lazy.
Juu alikuwa mvivu wa zaidi. Tena mimi nikamjengea ingine nyumba.
And I helped him build another place.
Na pesa tena nikatoa za kwangu nikamuoea.
And I gave my money to marry his wife.
Nilimwambia uko mtoto mdogo sana mbele yangu.
And I told him, you are very young.
Mimi na wewe tunaachana miaka 3. Wewe ndio unanifuata kwa miaka 3.
You are younger than me by 3 years.
Hauwezi hata saa moja kupingana na mimi.
You can never fight me.
Nikamjengea ingine nyumba akaishi humo. Tena nikamuuzia vitu vyote.
I built another house for him and he lived there.
Tu alikuwa mvivu, hakuwa hajiweza hata kitu kimoja.
He did not have anything.
Nilimwambia neno moja, ujue hiyo bangi itakufikisha mwisho.
And I told him that that weed is going to kill you.
Itakuua. Unavuta bangi na akili yako haijajipanga vizuri mkichwa.
Because he was smoking and he was still very young.
Kuna wenye wanavuta bangi na wako sawa na wabibi zao na, lakini wewe ni kupiga piga mwanamke, mtoto wa watu wa bangu bangu, utakuwa kumuuia nini?
He was smoking and beat his wife.
Unapenda babangu bangu bakwe kutuua hapa? Na ni kweli siku alikufa mtoto mwanamke.
And the wife really passed away.
Ilikuwa shida kubwa kwa wabangu bangu. Wabangu bangu walikuja wenye walikuwa wanakaa swima wa ndugu zake, kwa nilikuwa mimi ndio nilikuwa kwanza kupigwa mamiko.
And his family people came around and started fighting us.
Popo popo popo, eba mwache mtu aisha kufa. Hatuna deni yenu. Tulishabaoa mali zote. Ni nini mnataka? Sema muleua mtoto wetu. Sema, kwanza mtoto wenu alikuwa ndio alifunza mtoto wetu kuvuta bangi. Kama wako wanapigana pigana hizo mabangi za wako wanavuta humu nyumba yao, ndio maana wako wanapigana pigana hivyo. Lakini napenda nikwambie kwenye niko imani,
But I want to tell you that faith, walking with God by faith,
kutembea na Mungu kwa imani, kama jinsi Ayubu alivyotembea na Mungu kwa imani, na wewe ndugu yangu utembee na Mungu kwa imani.
as Job walked with God by faith, you also walk with God by faith.
Kusikuwe mkumbo utakukumba ukuangushe.
Do not let anything take you away.
Simama imara mbele za Mungu.
Stand firm in front of God.
Waimbaji wametuimbia wimbo, nimesimama kwenye mnara nione lile Mungu atakalo nitenda.
Today was sang that I stand firm to see what God will do.
Ukisimama imara, Mungu atatenda makuu mbele yako.
If you stand firm, God is going to do wonders in your life.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikwambie ndugu yangu, tusimame imara mbele za Mungu ili Mungu atutendee makuu, ili siku moja tuonane na Mungu katika ufalme wake.
I want to tell you, let us stand firm in front of God, so God will do wonders, so that we may see God in his kingdom.
Watakaomuona Mungu ni wale ambao wanaosimama imara mbele za Mungu.
Those who will see God is those that stand firm in front of God.
Usimame imara mbele za Mungu ili Mungu akutendee makuu, ili siku moja tumuone Mungu, tumlaki Bwana hewani.
Stand firm in front of God, so that God will do wonders, so that we may see God one day.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atubariki katika neno lake.
May God bless us.
Amen.
Amen.